Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Mubajjal TV. Moja kwa moja tuko naye baba wa almarhum Fadilatu Sheikh Abdallah Chembea. Mzee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pole sana mzee wangu.
Alhamdulillah,
Azama Allahu ajraka wa ghafara limayiti.
alhamdulillah, alhamdulillah. Asante, asante.
Hebu baba tueleze umepokeaje msiba huu wa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Abdallah Chembea?
Alhamdulillah, hata sina la kusema kwa sababu
Pole sana. Pole sana. Pole sana, pole sana baba. Pole sana. Pole sana. Pole sana.
mwanangu kataka.
Pole. Pole.
Alhamdulillah, kwa kweli msiba umeniathiri sana kisaikolojia.
Subhanallah.
Sikutegemea, pamoja na kwamba mwanadamu tuko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Dada aliondoka, nikamwambia kheri, nikamwambia kila uwezo wangu kwamba anakokwenda inshallah Mwenyezi Mungu ampe faraja katika hicho anachokwenda kufanyiwa, basi lete tija. Lakini haikuwa hivyo. Aliondoka akaenda Moshi, alirudi Moshi, akaenda Dar es Salaam, lakini kila siku namba vingine, mara hajambo, mara hali imebadilika. Mara mwisho niongee naye akaniambia, baba, alhamdulillah si jambo, na nikajua kweli mwanangu hajambo kutokana na ile sauti yake ambayo niliongea naye. Lakini wallahi siku ya juzi au siku ya jana, kwa kweli sikutegemea, kwa sababu nipo kibaruani kwangu, ilikuwa kama round saa 12:30 saa 1 hivi, watu wamenijalia pale kwenye duka la dawa lile. Nikapata simu kutoka kwa kakake ambaye ni mtoto wa mama yao mkubwa, anaitwa Jambie Kitendo. Akaniambia, baba, una taarifa Abdalla kwamba amekufa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ndugu mtangazaji, nashindwa kujielewa,
Pole. Pole baba. Pole baba. Pole.
sikujizuia ndugu zangu, nililia, sikuamini kama kweli Abdalla amekufa, maskini Mungu.
Allah tia subra. Toa subra. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nikapata nikamwona mdogo wangu, mtoto babu wangu mdogo ambaye mimi nimemlea, anaitwa Chembea Omari, alikuja na kilio pale, maskini Mungu, nikaamini kwamba mwanangu ameshakufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Alhamdulillah, niliumia kwa jumla, nilitoka pale karudi nyumbani, kwa kweli sikuwa na tena akili. Mara kapata simu kutoka kwa kaka yake nani Bakari, akaniambia una taarifa za Abdalla kwamba amekufa? Nikamwambia nazo taarifa. Kweli waliendelea kufanya mchakato mpaka wakapata uwezo wa kumtoa hospitalini, na nashukuru alhamdulillah, usiku wa leo, alfajiri ya leo, Abdalla alifika, aliletwa mwili wake, na sasa hivi tunavyozungumza mwili ule tumehifadhi Bombo kwa hatua zote za kuoshwa, za kufanya kila kitu, ili mradi kwamba jaliwa na Mungu, labda kwenye saa 10, saa 10 hapa, saa 9 kwenda kumchukua, saa 10 tukwenda kumzika katika maziara ya hapo kwa Sharifu Haidari. Kwa kweli nimeathirika,
Baba, ni kweli kabisa. Pole sana babangu.
sijui nitasahau.
Pole sana, pole sana. Pole sana babangu. Allah akupe subra na akupe kila la khair na akupe malipo makubwa.
Maskini.
Allah akupe subra. Pole sana babangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Baba, kitu gani sisi kama vijana na watoto ambao tupo tujifunze kwa kijana wetu huyu ama kijana wako huyu ambaye ameondoka? Ni tabia gani ambayo alikuwa nayo na ilikuwa amekuathiri sana?
Moja ya tabia kwamba alikuwa na tabia moja, japo kwa hapo katikati alipotoka, lakini nishamsamehe mwanangu kwamba hakuwa na muda tena wa yeye na mimi kuzungumza, lakini siku za nyuma alhamdulillah, hapiti wiki lazima aje niulize hali na tuane. Lakini yote hayo nadhani kutokana na hali yenyewe ya nchi ilivyo na watu mienendo, sikuweza kumlaumu sana kwa sababu iko katika hali ya kutafuta riziki. Lakini kwa kweli Abdalla kaniachia pengo kubwa sana, sijui kama nitaliziba vipi.
Subhanallah.
Ukiangalia hali yake, ukiangalia na alivyo na msomi mzuri, alhamdulillah, nashukuru sana. Namwombea mwanangu kila ambacho kiunza kigumu, inshallah Mwenyezi Mungu amtangulia akiondoe.
Amin.
Shimo ambayo atakaloliwekwa Abdallah liwe ni mashimo katika yale mashimo ya watu wa kheri, lisiwe ni shimo la moto.
Amin, amin. Amin, amin ya Rabbi.
Nimemsamehe mwanangu, kama kulikuwa na makosa madogodogo basi nimemsamehe tangu leo mpaka kesho mbele ya Mungu.
Amin ya Rabbal alamin. Shukran sana baba, Allah akupe subra.
Amina, amina, inshallah.
Asante, barakallahu fik.
Asante baba.
Shukran sana. Kwa majina unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Sikudhani Abdallah Chembea. Lakini hasa lililozoeleka ni Dr. Chembea, wengi wananifahamu hivyo. Bwana.
Shukran sana, barakallahu fik.
Yule ni kijana wangu wanne katika watoto wangu wa kwanza waliozaa na mke wangu wa kwanza ambaye pia mama yake mwaka juzi alifariki. Mama yake alifariki.
Na ulimzalia hapa hapa?
Nilimzalia hapa hapa. Nilikuwa kweli ni hapa Tanga siku mara kwa mara nilikuwa kwenye mashamba ya mkonge, na kila ninapokuwa natembea katika mashamba ya mkonge wanangu wale wako mgongoni kwangu, mpaka amefikia hatua mimi nikarudi mwaka 85, nikarudi hapa kutoka Morogoro, nikawa na wanangu hawakulelewa na baba mwingine zaidi ya mimi. Pia mama yao ilipofikia hatua ya kuachana, basi nimwambia we nenda, mimi nitalea watoto wangu.
Allahu akbar.
Mpaka wamefikia hatua na mpaka Abdallah alhamdulillah, mara ya kwanza anakwenda zake kusoma Pakistan kule, nimehangaika naye kwa wale watu ambao nawafahamu Waarabu kama kina Selemani Raha leo. Kuna kijana mmoja anaitwa nani huyu yuko kule, ambao kwa kweli nashukuru walimpa misukumo ya michango mpaka kijana wangu akaweza kwenda kusoma.
Kusoma.
Lakini pia kule kukawa kuna matatizo, akarudi pia mimi nikamsaidia kenda zake Sudan kwa miaka 4. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru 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 alhamdulillah.
Shukran sana, barakallahu fik.
Asante, asante, asante.
Asante. Mtazamaji, ni katika mazishi ya mpendwa wetu Sheikh Abdallah Chembea ambayo yanafanyika hapa ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Mubajjal Yasin Shaban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.